Jambo la tatu, fundisho lake juu ya maisha lilikuwa fundisho tofauti. Hakuna mtu amewahi kufundisha kuhusu maisha kama Yesu, na alifundisha tofauti na wafundishaji wengine wote. Na kwa sababu sisi ndiyo fundisho lilitulenga, lazima tujifunze, tulielewe, alafu tusiishie kujifunza na kulielewa, tulifanyie kazi. Kama tutashindwa tukashindiwe njiani, tutaenda kumdai kwamba ulitufundisha, sisi tulichukua hatua na wewe haukufanya kwa upande wako. Na habari njema ni kwamba hajawahi kumwaibisha mtu wala hajawahi kumfanya mtu ashindwe aliyetii. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa yeye alifundisha na alikuwa hivyo tofauti, lazima mitazamo yetu iwe kama mtazamo wake. Na ndicho Yesu anachotaka. Anavyoyatazama maisha, anataka na sisi tuyatazame hivyo. Tukifanikiwa tu kupata huo mtazamo vizuri, tumepona. Na mtazamo uko kwenye maandiko. Na yeye alikuja akaturahisishia sana. Msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini. Si ndio tulivyosoma? Hebu naomba tuwekee tena hayo maandiko, Mathayo 6:25, alafu tuyatafakari tena. Mathayo 6:25 na kuendelea. Si tunaweza tukasoma tena, watu wa Mungu? Alafu soma huku na tafakari. Usisome vile ambavyo tulikuwa tunawaza zamani kwamba hii ni kama mistari ya kujitetea. Twende 1 2 3. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Ishia hapo kwanza, usitoke, afu nitakwambia usonge mbele. Hivi unaelewa anachokifanya? Huoni kama anatuliza boli kwamba nyinyi mtakufa bure, mnahangaika sana. Tulieni kwanza, msisumbukie maisha. Haimaanishi tusifanye chochote. Tulizeni kwanza pressure. Maana yake alishafahamu kuna namna Wakristo, watoto wa Mungu, wameingia kwenye pressure kwenye kila kitu. Tunaishi under pressure. Na ukifuatilia ndivyo tulivyo. Tukiangaliana sura zetu hapa, tuko kwenye pressure nyingi. Biashara pressure, huduma pressure, kazini pressure,